Moyo ukichoka, tabia zitakazokusaidia kuweza kuendelea safari. Moyo ukichoka, tabia zitakazokusaidia kuendelea na safari. Kumbuka tuliangalia tabia tano za moyo uliochoka. Tabia tano za moyo choka. Na tukasema tabia ya kwanza ni kushindwa kula au kula kupita kiasi. Kushindwa kula au kula kupita kiasi. Naambiwa habari za Hana alipochoka machokozi ya Penina, aliacha kula chakula akaketi kilia. Tabia ya pili, kutumia pombe na vilevi vingine. Kutumia pombe na vilevi vingine. Mtu anaona ni bora nitumie pombe. Kasema habari za Lemueli kwamba mtu yeyote mwenye qualities, mwenye sifa za kifalme hafai kutumia pombe wala kileo. Sasa tukaangalia kama kanisa ni ufalme, kwa nini tutumie kileo? Yesu ametufanya kuwa wafalme na makuhani, kwa nini tutumie kileo? Kama Lemueli kwenye Mithali 31 anasema haifai wafalme kutumia kileo. Na tabia ya tatu tulisema mtu anafanya ngono kwa kujikinai, yani yuko tayari kwenda na yoyote. Amechoka, anafika mahali anasema nitazaa na mtu yoyote. Mama nyumbani amechoka, anaacha mume wake anaenda nje, wa baba nao hivyo hivyo, mambo yakiwachosha wanajikinai, anaona afanye ngono na yoyote. Tabia ya nne ya moyo uliochoka tulisema ni kushindwa kupata usingizi vizuri. Unajikuta unalala masaa machache sana, alafu siku inayofuata unakuwa ni mtu uliyechoka. Tabia ya tano tulisema ni kushikwa na hali ya kutamani kifo. Unaona ni heri ufe. Rebeka anasema lakini ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Maana yake anatamania kifo. Ukiona dalili hizo nazo ndani yako, basi ujue unahitaji msaada wa karibu. Nasema tabia ambazo zitakusaidia kuendelea na safari wakati moyo umechoka, ya kwanza ni kutunza usafi wa mwili wako na roho yako. Tunza usafi wa mwili wako na roho yako. Angalia watu wengi sana ambao mioyo imechoka. Utaona akitengeneza nywele, utaona akibrush kiatu chake, ajali nguo anayovaa, imenyooshwa haijanyooshwa sawa, kwake hana shida, moyo wake umechoka. Kwa hiyo hakikisha unatunza usafi wa mwili na roho yako, usije ukakimbilia dhambi kwa kujichoka ndani. Na tabia ya pili ambayo ndio bado tunaendelea kuijadili, tulisema tengeneza tabia ya kumweleza Mungu namna unavyojisikia moyoni mwako. Jana tumeangalia baadhi ya vitu, leo nitakwambia kwa nini tumwambie Mungu tunavyojisikia. Sababu sifa mbili muhimu za Mungu zinazotupa ujasiri wa kumweleza mapito, hisia na mambo yetu. Sifa mbili muhimu alizonazo Mungu zinazotupa ujasiri wa kumweleza mapito, hisia na mambo yetu. Kwa nini yani twende kwa Mungu? Kuna nini kwake? Bwana asifiwe. Tumwangalie Yehoshafat katika Mambo ya Nyakati sura ile ya 20 aya ya 9 hadi ya 12. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 aya ya 9 hadi ya 12. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 aya ya 9 hadi ya 12. Anasema yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii, yani hekalu wakati huo ambalo ni kanisa. Alafu anasema na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii. Tusome wote. Na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Turudie tena, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Wakati huu ni wakati ambao taifa la Yuda lilikuwa linakabiliwa na maadui watatu, wanakuja kulikabili taifa moja.
Alafu mfalme anasimama mbele ya hekalu, anasema ya kwamba ulituambia yakitujia mabaya, vita, tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii, alafu jambo moja tutafanya ni kukulilia katika shida yetu. Kwa nini tunakulilia? Unazo tabia mbili Mungu, unazo sifa mbili, unasikia na kuokoa. Kwa hiyo tunakwenda kwake kwa sababu masikio yake sio mazito kutusikiliza. Sisi wengine tunaweza kuwa na uzito kukusikiliza. Tunaweza kusongwa na mambo mengi kukusikiliza. Mungu hana namba kwamba lazima upige 0765 ndio utampata. Hana menyu ile ya Vodacom kwamba ukipiga 100 unaambiwa bonyeza 1 kuchagua Kiingereza, bonyeza 2 kuchagua Kiswahili, alafu namba 1 sijui ni matatizo ya M-Pesa, sijui na nini, yani mlolongo mrefu. Hana. Yeye anasikiliza. Jina la Bwana lihimidiwe. Ukienda kwake hakuna foleni kwamba kaeni hapo, bado mchungaji hajafika, bado nabii hajafika. Ukiingia ukaja hapa, yuko tayari kusikiliza. Hiyo ni sifa yake siku zote. Hakuna siku mtaingia hapa awaambie jamani, niko mapumziko leo, hakuna ibada, hamtakuwa na sala. Yeye yuko tayari kusikia, na akisikia anaokoa. Ndio maana Yehoshafati aliacha kukaa na wapanga vita, akaenda kukaa na Bwana. Anajua Mungu atanisikia na kuniokoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunamueleza nini? Tunamlilia shida yetu. Si ndivyo tunavyotumia hili neno, nimekuja kukulilia shida yangu. Si ndio tunasema hivyo? Sasa changamoto tulionayo sisi, tunaenda kuwalilia watu. Kumbe tuna nafasi ya kulia shida yetu kwa Bwana. Mwangalie Yehoshafati vizuri anavyosema hapa. Anasema katika aya ya 10, na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka katika nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa kutoka milki yako ulioturithisha. Nilikwambia jana, mueleze Mungu vile unavyojisikia. Kama ambavyo unakujaga kwangu, mchungaji, familia yangu ina changamoto 1 2 3, na Mungu unamwambia hivyo hivyo. Mungu baba yangu, familia yangu ina hivi na hivi na hivi na hivi. Yehoshafati anajieleza vizuri. Angalia hawa watu wamekutana, anawataja waliokutana, anasema wamekuja kutunyang'anya urithi uliotupa. Aya ya 12 anasema, e Mungu wetu, je, hutahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Anajieleza namna alivyopungua. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaotujia juu yetu wala hatujui tufanyeje. Yaani tumefika mahali pa mkwamo, hatujui tunafanya nini, lakini macho yetu yatazama kwako. Tunaangalia huko kwako tu tupate msaada. Na wewe unapitaga kipindi kama hiki, hujui ufanyeje. Mambo yamekuchosha, yamekusonga sana. Nani wa kumwambia? Ni Mungu peke yake. Na yeye ndio confidential, ndio mtunza siri wetu. Wengine wote utakaowaambia lazima wawaambie wengine. Wote lazima wawaambie wengine. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani lazima iwe hivyo. Lakini Mungu anakutunzia siri zako. Hawezi kuzitoa na kuzipeleka kwa mtu mwingine. Labda ikiwa anakuonya unafanya kiburi, ndio ataenda kwa mwinjilisti, kwa mchungaji, atamuelekeza mtu fulani, muonye, mfanye hivi. Lakini kama unasikia ndani, hawezi toa mambo yako nje yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo anayo sifa hiyo kubwa ya kusikia na kuokoa. Kwa sababu hiyo tunapaswa kumwambia Mungu mambo yetu. Angalia anachokisema Mfalme Daudi katika Zaburi ya 116. Na huwa naimba mara nyingi kwenye liturujia. Zaburi ya 116 na aya kadhaa huwa ziko kwenye liturujia yetu ya Kiluteri. Zaburi ya 116 aya ya kwanza hadi ya 19. Tunaandikiwa maneno haya, utanisaidia kusoma kwa sauti pale kwenye maneno ya njano. Anasema, Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa sababu hiyo nampenda. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha haya unawapenda wale wanaokusikilizaga. Wengine wanasema yani yule kila nikimwendea hata anisikilizi, yuko busy na mambo yake. Unaamua kuachana naye. Daudi anasema nampenda Bwana kwa kuwa anayo sifa ya kusikiliza sauti yangu na dua zangu. Kila niombapo, kila niliapo, kila nisemapo, Mungu ananisikiliza. Kwa sababu hiyo nampenda Bwana. Alafu anasema kwa maana amenitegea sikio lake, kaweka sikio. Unasemaje? Bwana asifiwe. Anasema kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Ndio maana unaona Daudi maisha yake yamejaa sala na maombi, Zaburi zote. Kila anapopita adui wamemfanya hivi, anamwambia Bwana, wameniwekea mitego, anamwambia, anaomba, anaenda, analalamika, anasema hivi na vile, kila mahali. Kwa sababu amejua tabia ya Mungu kwamba ni mtu ategae sikio, anasikiliza. Kwa hiyo ukiongea naye, unaongea naye ukiwa na ujasiri kwamba ananisikia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na wewe katika taabu na mateso unayopitia, unaye mtu wa kukusikiliza. Unaye mtu ambaye unaweza kumuita siku zako zote. Anasema katika aya 3, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Tusome wote. Naliona taabu na huzuni. Anarudia haya maneno tuliyasoma jana pia katika Zaburi ya 42. Anaposema kamba za mauti zilimzunguka, Daudi ni moja kati ya wanadamu ambao wamekuwa na maadui wengi pengine kuliko mwanadamu yeyote. Mishale mingi ilikuwa inaelekea kwake. Kwa hiyo uchungu wa kusemwa, uchungu wa kutukanwa, kuwindwa, anaufahamu kuliko sisi. Wewe yawezekana adui yako labda ni mume tu hapo nyumbani, ukienda kazini kuna amani, ukienda wapi kuna amani, au ofisini tu ndio wanakusonga, kwingine kote kuna amani. Daudi kila upande alikuwa na windo, mpaka na mtoto wa kumzaa, mpaka na mshauri wake wa karibu naye anamuinda. Kila upande alikuwa anasonga. Anasema kamba za mauti zilinizunguka. Uliwahi kufika mahali unasikia kifo? Yaani watu wanataka kukupoteza. Karoho kanadundaga kama kale katom na jeli kale. Tu, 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 tu. Unafikiria hivi kesho naamka kweli? Bwana asifiwe. Anasema shida za kuzimu zilinipata, alafu niliona taabu na huzuni. Anasema nikaliita jina la Bwana, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana, tusome wote, uniokoe nafsi yangu, kwa sababu nimepita kwenye taabu, ninaye mtu wa kumlilia. Fikiria kiwango cha taabu, ni kamba za mauti, ni kuzimu imemjia juu, ni shida na huzuni, lakini anaita jina la Bwana kwa sababu anajua Bwana ndiye atakaye muokoa. Anayo tabia ya kuponya na kuokoa maisha. Bwana asifiwe. Aya ya 5 anasema Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Anasema katika aya 6, Bwana huwalinda wasio na hila. Alafu anasema nilidhilika akaniokoa, nilikuwa taabuni akanitoa. Tabia yake kutuokoa. Kwa hiyo unaenda kumwambia mtu mwenye sifa ya kusikia na kuokoa. Anasema e nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutenda ukarimu. Vile vile kama tulivyoiangalia Zaburi ya 42 jana, alianza chini alafu anatoka kwenye maombi akiwa anapanda juu. Anaanza kuona Mungu akimtia nguvu kwenye nafsi iliyochoka. Anasema e nafsi yangu, urudi rahani mwako. Kila nafsi ina raha yake, ikitibuliwa ndiyo inachoka. Kwa hiyo tunachokihitaji ni Mungu kuturejesha kwenye raha. Bwana asifiwe. Anasema hivi, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, na macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Kwa hiyo Daudi naye alilia. Daudi naye alipitia hali za mauti. Miguu yake ilichoka karibu na kuanguka, Lakini alimueleza Mungu hali yake. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Aya ya 9, nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Anasema naliamini kwa maana nitasema, mimi niliteswa sana, mateso hayakuwa kidogo. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Tunasemaga haya maneno hatujui yalitoka wapi. Kuna mtu alianza kwa kumweleza Mungu hali yake ilivyo, namna alivyochoka. Ndio anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu zote zangu kwa Bwana, naam mbele yake watu wote. Anasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Ile hali yangu ya uzito huku ndani imeondoka. Hali yangu ya uchovu huku ndani imeondoka. Anasema nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote, katika nyua za Bwana, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako e Yerusalemu. Kwa sababu amekubali kufungua moyo, kumweleza Mungu, na Mungu anazo sifa mbili muhimu za kutusikia na kutuokoa. Anatoka kwenye maombi akiwa na moyo wa shukrani. Kumbuka ameingia amesongwa na kamba za mauti, nafsi imechoka sana, lakini kwa vile alivyomwambia Mungu mambo yake, akajikuta anasimama mahali palipo imara. Jina la Bwana lihimidiwe. Nataka tupate dakika leo za kutosha, twende mbele za Bwana. Sijui nini kinakusonga. Yawezekana tangu nimeanza kuongea hapa Jumatatu, unasikiliza, unaniangalia, unasema hili nalo litatokaje? Pengine limekaa muda mrefu sana, lakini kuna watu walikaa na mambo miaka 12 na yakatoka walipomkaribia Kristo. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna watu walikuwa wanaenda kuzika wafu wao na Kristo akawafufua wakiwa njiani kwenda kuzika, mahali ambapo walikata tamaa kabisa. Kuna watu ambao walitarajia kwamba wangeponywa wakiwa wagonjwa, lakini Yesu hakuonekana mpaka wakaingiwa na mauti, na Yesu anasema amini tu usiogope. Kwa hiyo na wewe yawezekana limekaa muda mrefu sana, umejitahidi kulivumilia, umefika mahali umechoka, unasema sasa basi. Mwambie Mungu hivyo unavyojisikia. Bwana asifiwe. Mueleze hivyo unavyojisikia ili yeye akuinue tena nafsi yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Waimbaji mnisaidie kusogea hapa mbele. Kwa huruma ikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu. Kwa huruma nikubali, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu. Natafuta, natafuta raha Bwana, nitaona kwako. Nibariki, nibariki, unilinde niliye mtoto wako. Nitakwenda njia zangu, kwenda njia zangu, nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima. Natafuta, natafuta raha Bwana, Wako nibariki, nibariki, unilinde niliye mtoto wako. Nikiona giza tupu, nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, mwenye kweli na nuru. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako. Nibariki, bariki, unilinde niliye mtoto wako. Nataka katika hali ya utulivu uende mbele za Bwana. Ninajua kuna mambo mengine huwezi kupaza sauti ukayasema kwa sauti kwa sababu ni mambo ya siri sana. Nataka kwa hali ya utulivu mwambie Mungu taratibu hali unayoipitia. Kama ni kwenye ndoa, kama ni kazini, kama ni biashara, popote pale, popote pale ambapo unaona moyo umechoka, umwambie Mungu taratibu sana. Ukisikia kusogea huku mbele ukapiga magoti mbele ya madhabahu, wewe sogea tu. Ukisikia kutoa machozi kama inahitajika kumlilia Mungu, lia tu huko ndani yako. Fungua kinywa chako mwambie Bwana. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Usijali ya kwamba imekaa muda mrefu, usijali, usijali. We mweleze tu Mungu, mweleze Mungu, mweleze Mungu. Yuko tayari, yuko tayari kukusikia. Siku zote yuko tayari kukusikia. Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi puuza sauti yako, hawezi puuza sauti yako, hawezi puuza sauti yako. Yesu, tunakuamini wewe tu. Kwa sababu hiyo tunakulilia katika shida yetu, maana umetuambia ya kwamba yakitujia mabaya, ikitujia tauni au njaa, tutaingia kwenye nyumba hii na kukulilia wewe Bwana katika shida yetu. Nasi tunaitazama madhabahu yako, tunakutazama wewe Bwana, tunakutazama wewe Bwana katika shida yetu, tunakulilia wewe katika shida yetu, tunakulilia wewe katika tabu yetu, tunakulilia wewe. Tumesongwa na mambo kila upande, tumesongwa na mambo kila upande. Mioyo yetu imechoka, mioyo yetu imechoka, mioyo yetu imechoka, mioyo yetu imechoka, mioyo yetu imechoka. Hakuna mtu ambaye tunamwambia mambo yetu akatuelewa. Hakuna mtu ambaye tunamwambia mambo yetu akatuelewa. Wanadamu wameendelea kutuumiza zaidi, wanadamu wameendelea kutuumiza zaidi. Waliotutenda mambo machungu ni watu wa karibu tunaowapenda sana, wameichosha mioyo yetu, wametuumiza. E Bwana, tunaomba, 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 tunaomba utupokee, tunaomba utupokee, tunaomba utusikie, tunaomba utusikie, tunaomba utusikie. Wewe ni Mungu usikiae na kuokoa. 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 Tunakueleza shida yetu, tunakulilia katika shida yetu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Hatuna uwezo, hatuna uwezo, hatujui tufanyeje, hatujui tufanyeje, hatujui tufanyeje, hatujui tufanyeje, hatujui tufanyeje, hatujui tufanyeje. Mioyo imechoka, mioyo imechoka, mioyo imechoka, mioyo imechoka, mioyo imechoka, mioyo imechoka, mioyo imechoka. Nafsi imepita kwenye taabu na mateso, nafsi imepita kwenye taabu na mateso, nafsi imepita kwenye kipindi cha dhiki. Bwana, tunaomba, tunaomba, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako. Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana.
Tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako, maana mambo yatusongayo ni makubwa mno, maana mambo yatusongayo ni makubwa mno, maana mambo yatusongayo ni makubwa mno. Tusaidie Bwana Yesu, tusaidie Bwana Yesu, tusaidie Bwana Yesu, tusaidie kwa neema yako, tusaidie kwa neema yako, tusaidie kwa neema yako. Tusaidie kwa neema yako, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Waangalie wa baba walioko hapa, wana mambo yamewachosha, kila wanavyojitahidi kuyaeleza kwa wenzao, kila wanavyojitahidi kuyaeleza kwa watu wao wa karibu, hawaeleweki kabisa, hawaeleweki kabisa, hawaeleweki kabisa. Neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao. Washike mkono tena Bwana, washike mkono tena Bwana. Sikia sala yao, sikia sauti yao, angalia machozi yao, angalia machozi yao. Waponye na kuokoa, waponye na kuokoa, waponye na kuokoa, waponye na kuokoa. Wafanyie msaada kutoka patakatifu pako. Tunatazama kwako tu Bwana, tunatazama kwako tu Bwana, tunatazama kwako tu Bwana, tunatazama kwako tu Bwana, tunatazama kwako tu Bwana. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana kwa wingi wa neema yako. Wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu. Ponya maisha yao, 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 katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wewe ndiwe kimbilio letu, hatuna mwingine wa kumletea shida hizi Bwana. Tuangalie katika taabu na mateso tunayopitia. Wako wa mama hapa Bwana, wamekaa katika mateso muda mrefu, wamekaa katika mateso muda mrefu, wametembea katika dhiki muda mrefu, wamepitia e Bwana uzito wa nafsi zao kwa miaka mingi. Waangalie asubuhi ya leo, waangalie asubuhi ya leo, waangalie asubuhi ya leo, waangalie asubuhi ya leo, waangalie asubuhi ya leo. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Neema yako na iwe juu yao, neema yako na iwe juu yao. Ponya maisha yao, ponya maisha yao, ponya maisha yao, ponya maisha yao. Waokoe Bwana, watoe taabuni, watoe taabuni, watoe taabuni, watoe taabuni, katika jina la Yesu. Watoe taabuni e Bwana, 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 katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wingi wa neema yako, wingi wa fadhili zako, wingu lako e Bwana, wingu lako e Bwana, na liwe juu yetu, na liwe juu yetu, na liwe juu yetu. Nafsi zetu zikarudi rahani pake, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chukua sadaka yako sasa. Nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe paka macho yawezapo kuona
Uso wako.
Tafuta raha Bwana, nitaona kwako. Nibariki, nibariki Mtoto wako. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa neema hii ambayo umetupa. Mikononi mwetu tumechukua sadaka kukuletea wewe. Tunakusihi Bwana, upokee sadaka zetu na baraka yako iwe juu yetu. Ukabariki tunachokitoa, utubariki na sisi. Katuangalie katika siku nzima. Tunayo mambo mengi ya kuyakamilisha na neema yako iwe juu yetu. Msaidie kila mmoja atakapoingia kwenye mlango wa biashara, atakapoingia kwenye mlango wa ofisi yake, atakapoingia kwenye mashamba na bustani, atakapoingia katika kushika kazi za mikono, yakaweko matunda mema kwenye maisha yake siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Karibu mchungaji kwa ajili ya baraka. Tunazo bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho. Hakikisha umechukua.